Naomba leo tujifunze kwanza kwa habari ya ufalme wa mbinguni, maana ni jambo la muhimu sana kila mtu pia ambaye anaamini katika Mungu kupitia Yesu Kristo, lakini hata dini zingine zijue kwa habari ya ufalme wa Mungu. Sio kitu au sio somo ambalo mara nyingi linafundishwa sana katika nyumba za ibada, sasa makanisani au misikitini na sehemu zingine, lakini ni somo ambalo ni muhimu sana kwa sababu hili sio somo la kidini. Somo la ufalme wa mbinguni sio somo la kidini, kwa maana sema ni Wakristo au Waislamu au dini zingine. Ni kitu ambacho ni elimu muhimu ambayo kila mwanadamu ambaye ana hofu na anaamini katika Mungu, ana hofu ya Mungu, anatakiwa alijue. Labda ni kukumbushe kitu kimoja. Ukisoma ile Marko sura ya 16 kuanzia aya 15 na 16, Yesu aliwaambia wanafunzi wake au aliwapa maagizo au aliwatuma akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ndio maana nasema hili jambo sio jambo la dini, ni kwa kila kiumbe. Injili maana yake ni nini? Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu. Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu, au ni habari njema za ufalme wa mbinguni. Umeona? Sasa Yesu aliwatuma wanafunzi wake au wale waliomwamini, wafuasi wake, aliwaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa ukiangalia kwenye Yohana ile sura ya 20 aya ya 20 hadi ya 22, au Yohana sura ya 20 mstari wa 20 na 22, neno la Mungu linasema, ukiangalia ule mstari wa 21 anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nanyi ninawatuma ninyi, au mimi nami ninawapeleka ninyi. Akiwa na maana gani? Ule utumishi ambao Mungu alimtuma Yesu kwa wanadamu, utumishi ule ule ndiyo Yesu aliwatuma wale waliomwamini kwa wanadamu wenzao au kwa kila kiumbe. Na ukisoma hiyo Marko hiyo 15, hiyo Marko 16, 15 na 16, utaona Yesu anawaambia ninawatuma, ninawatuma kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo Injili kiufupi ni habari njema za ufalme wa nini? Wa Mungu. Sasa sikiliza nikukumbushe kitu kimoja. Ukisoma kwenye Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16, inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu, ili kila mtu anayemwamini yeye asipotee, lakini awe na uzima wa milele. Umeona? Kwa Mungu alimtoa Yesu ili watu watakaomwamini yeye au watakaoamini ule utumishi alotumwa, ule ujumbe alotumwa ambao ndo Yesu alikuja kuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Ukiamini maana yake habari za ufalme wa mbinguni hauwezi kupotea, utakuwa una uzima wa milele. Sasa ukisoma pia Yohana ile sura ya 17 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee, anazungumziwa Baba, na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake anazungumziwa mwana wa Mungu ambaye ndiye Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu kuupata uzima wa milele ni yeye kujua kumjua Mungu na kumjua Yesu. Na anasema Yesu uliyemtuma. Yesu alitumwa kwa kusudi gani? La kuhubiri habari njema za ufalme wa nini? Wa mbinguni. Sasa ndo maana anasema ni kitu cha muhimu sana kwa mtu yeyote, kila kiumbe, kwa sababu habari ya ufalme sio issue ya kidini. Yaani ukizungumzia habari za ufalme wa mbinguni sio issue ya kidini. Hii ni issue ambayo ni ya kila mtu, anatakiwa ajue hizo habari za ufalme wa mbinguni. Sasa labda nimeanza kwa utangulizi mfupi sana wa kwa nini mimi nataka nikuambie kwa habari za ufalme wa mbinguni. Umeona? Sasa Biblia inasema ukisoma kwenye Mathayo ile sura ya 7 aya 24 hadi 27, Biblia inasema mtu yoyote ambaye anasikia maneno au neno la Mungu na kulifanya, anafananishwa na mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba, kwa sababu upepo, dhoruba, nini zitapiga, ile nyumba itabaki salama kwa sababu imejengwa juu ya mwamba.
Lakini mtu ambaye anasikiliza maneno ya Mungu lakini asiyafanye, Biblia inamfananisha mtu yule na mtu ambaye ni mpumbavu. Yaani unaposikia neno afu ulifanye, Biblia inakufananisha na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Kwa sababu upepo, dhoruba, mvua ikipiga, maana yake ile nyumba ni rahisi kusombwa na hizo dhoruba, kwa sababu msingi wake sio mzuri. Umeona? Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukajigroup hapo, uko upande gani? Upo upande kwa yule mtu mwenye akili ambaye analisikia neno na kulitenda, au upo kwenye upande wa yule mtu mpumbavu ambaye anasikia neno lakini halitendi? Umeona? Lakini Yesu pia alisema kwenye Mathayo ile sura 22 aya 29, anasema Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba mwenyewe mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Kwa hiyo maandiko, watu, kitu kinachomfanya mtu apotee ni kutokujua maandiko, ambao maandiko yenyewe ndio neno la Mungu. Umeona? Kwa sasa ni muhimu pia ambapo napopita kwenye kuzungumzia habari za ufalme wa mbinguni, maana yake uyajue maandiko. Labda nikurudishe nyuma kidogo kujua umuhimu wa maandiko ambao ni neno la Mungu, ambayo tunasema ni maarifa. Maarifa ni zile taarifa za kweli ambazo mtu anazipata. Kwa mtu ukiwa hauna ile taarifa ya kweli, maana yake ni rahisi wewe kupotea, ni rahisi kuangamia, ni rahisi wewe kusombwa tu, kuchukuliwa kama bendera, unapelekwa huku, unapelekwa huku. Ndio maana katika Mithali sura ya 19, Biblia inasema ile aya ya pili, tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa. Lakini ile Mithali ya sura ya 1 aya ya 7 nasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Lakini ukienda kwenye Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa ni kitu cha muhimu, kitu cha muhimu sana ili mtu usiangamizwe. Maana yake Biblia inatambua umuhimu wa maarifa. Sasa hii habari ya ufalme wa Mungu mara nyingi haifundishwagi sana. Watu hawana maarifa kuhusiana na ufalme wa Mungu. Kwa watu wanaishi maisha ya imagination. Unajua mtu anaishi maisha yani ya ndoto, yani mtu anakuwa anashindwa kufeel au kuexperience uwepo wa Mungu kwa sababu tu hajui habari ya ufalme wa Mungu. Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna tofauti kubwa kati ya dini na ufalme wa Mungu. Kwa mfano tukichukulia ufalme wa Mungu, kila kiumbe ni mtumishi wa Mungu. Lakini kwenye dini si kila kiumbe ni mtumishi wa Mungu. Umeona? Kwa hiyo katika ufalme, kwa mfano ukisoma habari za Mikaya kwenye kile kitabu cha Wafalme, utakuja kuona kwamba hata mapepo, hata shetani mwenyewe ni mtumishi ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu kuna maarifa yake ambayo kwa mfano watu wanadhanishiaga kwamba, yani watu ambao hawana knowledge au hawana maarifa ya ufalme wa Mungu wanadhanigi kwamba labda malaika anapomtokea mtu au Mungu anapomtuma malaika kwenda kumsaidia mtu, malaika atakuja kama vile tunavyoona kwenye TV, unamwona malaika na mabawa au unamwona malaika na waka. Umeona? Sasa hiko kitu hakipo. Yaani ukiwa na maarifa ya kimungu, umeona, hiko kitu hakipo namna hiyo. Mungu anapomtuma malaika kwenda kwa mwanadamu, malaika huwa anakuja kama mwanadamu. Anakuja kabisa yani kwa sura na mwili wa mwanadamu kabisa. Yaani wewe huwezi ukawa katika ulimwengu wa kimwili kama hivi, una macho na nini, una miguu hivi, umeona, alafu ukaona vitu vya kiroho kwa macho ya kawaida. Yaani ukiwa uko conscious, maana yake ni kwamba unaweza kuona viumbe vya kiroho kwa namna yake ya kiroho ukiwa either kwenye ndoto au ukipata maono. Hivyo ni vitu ambavyo vipo, ni sawa, lakini sio common sana kwa kila mtu. Lakini sisi tunaishi au tunakutana na malaika kila siku, tunakutana na majini kila siku, tunakutana na Yesu kila siku, tunakutana na Mungu kila siku, au niseme mara kwa mara. Lakini tunakutana nao vipi? Tunakutana nao Yesu anaweza kaja kama umbo la mtu, au malaika anakuja kama mtu kabisa wa kawaida. Unakutana na mtu wa kawaida kama wewe, mnasalimiana vizuri, mnacheka vizuri, umeona, kumbe ni malaika. Ndio maana Biblia inasema katika ile Waebrania ile sura ya 13 aya ya 2 inasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa kufanya hivyo kuna watu wamewapokea au wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Umeona? Sasa Hapo ni nakuonyesha nini? Nakuonyesha kwa habari ya ufalme. Yaani ufalme unapofanya kazi hapa duniani, ufalme wa Mungu unapofanya kazi hapa duniani, maanake Mungu kila siku anaweza kaa na kutembelea hata wewe, lakini kwa sababu tu huna maarifa, haujui kwamba Mungu amenitembelea. Na utakuja kuona hata kuna wakati fulani Yesu alipokufa akafufuka, alikaa siku 40 kabla hajapaa mbinguni. Kwa zile siku 40 Yesu alikuwa anawatokea watu kwa maumbo tofauti tofauti ya kibinadamu. Au turejee nyuma tu kwenye kitabu cha Mwanzo, utakuja kuona Abrahamu anatokewa na malaika watatu amekaa kwenye mialo ya Mamre. Biblia inasema alifunua macho yake akatizama mbele akawaona watu watatu, lakini walikuwa ni malaika. Kwa hiyo wale malaika wakaja, akawapokea, akawakaribisha, akawapa maji, wakanawa miguu, akawatengenezea chakula wakala. Umeona, wale walikuwa wanaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, ambapo Lutu binamu yake na Abrahamu alikuwa anaishi kule. Umeona? Sasa hapo tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba sio kila mtu ambaye ananawa miguu au anakula chakula ni mtu kama wewe. Haya ni maarifa ya muhimu sana ambayo yanaweza kukupigisha hatua siku zote za maisha yako. Sasa hiyo ni habari ya maarifa ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa labda nisiende mbali sana, nikaongea mengi sana kuhusiana na hiyo, labda nikupeleke kwenye key points ambazo ninataka nizizungumzie kwa habari ya ufalme wa Mungu, au ni general concept ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni nini? Au ufalme wa mbinguni ni nini? Umeona? Kwa nini Biblia sometimes inaandika ufalme wa Mungu na sometimes inaandika ufalme wa mbinguni? Unajua taifa la Israeli lilikuwepo limeambiwa usipende kulitaja jina la Bwana Mungu wako bure. Yaani kulitaja jina la Mungu, Mungu, Mungu. Yaani sio kitu kizuri kwa wao. Ndio maana wenyewe kusema Mungu wanaona ni bora pia waseme ufalme wa mbinguni, lakini wakimaanisha kitu hiko kimoja, kwamba ufalme wa Mungu ndio ufalme wa mbinguni, kwa sababu Mungu ni anaishi mbinguni au na mwanadamu anaishi duniani. Ukisoma kwenye Zaburi ya 115 aya ya 16, Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo maana yake ufalme wa mbingu, kama ni mbingu ni mbingu za Bwana, maana yake mbingu, tunaweza kusema ufalme wa mbinguni ni wa Bwana au ufalme wa Mungu uko mbinguni. Umeona? Najaribu kukuambia kwa habari ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni kitu kile kile. Lakini nchi amewapa wanadamu, maana yake Mungu alipomuumba mwanadamu. Ukisoma kwenye ile Mwanzo sura ya kwanza aya 26, Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa sura na mfano wake, akamwambia wakatawale. Umeona? Wakatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na kila chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo 1:1 pale Mungu alipoumba mbingu na nchi, maana yake akaumba na vitu vyote vilivyokuwa mbinguni, jeshi lote la mbinguni likakamilika, na akaumba dunia, akaweka vitu vyote vya duniani, alafu mwisho akamuumba mwanadamu. Umeona? Biblia inaposema Mungu alimuumba kwa sura na mfano wake, maana yake ni nini? Anazungumzia jinsi alivyo Mungu kule mbinguni, ndivyo mwanadamu anatakiwa awe hivyo hapa duniani. Kwa maana ya kwamba kule mbinguni, kama Zaburi 115:16 inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa kule mbinguni Mungu yeye anatawala kwa sababu mbingu ni mbingu zake. Tena Biblia inaposema mbingu ni mbingu za Bwana, imeweka wingi, maana yake hakuna mbingu moja, ziko mbingu nyingi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo nchi kwa maana ya dunia kapewa mwanadamu. Umeona? Sasa alivyoumbwa mwanadamu kwa sura na mfano wake, maana yake ile mbingu ambazo ni mbingu za Bwana anazotawala kule, ule mfano, maana yake mwanadamu kwa hapa duniani au katika nchi, yeye ndo anatawala sasa hapa. Umeona? Yani utawala, yani kila kitu ndo kipo chini ya mwanadamu, kama vile kila kitu mbinguni kilivyokuwa chini ya Mungu. Kwa kusema hivyo haina maana kwamba eti Mungu yeye si hatawali duniani, no. Yaani Mungu hivi vyote ni vya kwake, lakini aliamua tu kukasimisha mamlaka kwamba okay, wewe duniani utakuwa ndo kama Mungu pale, yani kama mimi nilivyo huku na wewe ndo utakuwa pale. Though huwezi kufanya au kutawala bila uwezo wangu mimi. Ndo maana Mungu alivyomuumba Adam au mwanadamu, ilibidi amwekee roho yake, yani roho ya Mungu ambayo inaitwa Roho Mtakatifu, amwekee roho yake Katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana ukisoma Wakorintho anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio mali yenu wenyewe. Maana yake hata Roho Mtakatifu ana nafasi kwenye miili yetu. Sasa ili mwanadamu aweze kuitawala nchi au aweze kutawala dunia, anahitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana Adamu alivyoumbwa pale, Mungu akamwekea Roho Mtakatifu pale. Umeona? Na kwa sababu hiyo ya mwanadamu kuwepo, afu roho ya Mungu ikawa iko ndani yake, kwa maana hiyo Roho Mtakatifu kuwa ndani ya mwanadamu, maana yake tunasema hivi, ufalme wa mbinguni ulishuka kutoka mbinguni ukaja duniani, na ufalme unawakilishwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Umeona? Labda nikupe mfano huu hapa. Sisi Tanzania tulitawaliwaga na Wajerumani na Waingereza. Umeona? Kipindi cha utawala wa Mwingereza, maana yake ni Mwingereza yuko Ulaya, alikuwa anatawala Tanzania. Yaani malkia wa Uingereza yuko Ulaya, anatawala Tanzania. Yaani ameifanya Tanzania kuwa koloni lake au kuwa sehemu ya nchi yake, lakini ikiwa huko Afrika. Umeona? Sasa kitu gani kilikuwa kinaonesha ufalme wake au ule ufalme wa malkia wa Uingereza upo Tanzania? Ni malkia wa Uingereza alimtuma gavana wa Uingereza kutoka Uingereza kuja Tanzania, ndo akawa mkuu wa nchi ya Tanzania. Umeona? Kwa hiyo nchi ya Tanzania ikawa inaongozwa kwa kufuata sheria, taratibu na kila kitu cha Mwingereza. Umeona? Sasa vile vile ambavyo alivyofanya Mwingereza ndivyo Mungu alivyofanya kwa nchi au kwa dunia kupitia mwanadamu, kwamba yeye yuko mbinguni, kamtuma Roho wake kama gavana kutoka mbinguni aje atawale dunia kupitia mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kutawala asipokuwa na Roho Mtakatifu. Umeona? Sasa kama unakumbuka mwaka 1961 sisi tulipata uhuru Tanzania. Tulivyopata uhuru au Tanzania ilivyotangazwa kuwa nchi huru, maanake Mjerumani, Muingereza I mean, alimuondoa gavana wake. Kwa gavana akatoka Tanzania akarudi Uingereza, Tanzania ikawa huru. Hiko ndo kilichokuja kutokea Adamu alipotenda dhambi akiwa bustani ya Edeni ambapo ni duniani, kwamba alivyotenda dhambi Roho Mtakatifu alimuacha. Kitendo cha Roho Mtakatifu kumwacha akaondoka ndo sawa na vile vile gavana wa Uingereza alivyoondoka kutoka Tanzania kurudi Uingereza, maana yake ule ufalme wa Uingereza ukawa haupo, Tanzania ikawa nchi huru, ikawa inatawaliwa na Watanzania. Umeona? Sasa ndo vivyo hivyo ilivyotokea Adamu alivyotenda dhambi, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai kwenye dhambi, Roho Mtakatifu alimuacha akarudi mbinguni. Alivyomwacha maana yake ule ufalme ukawa umeondoka. Kwa hiyo kiashiria cha kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu upo duniani ni uwepo wa Roho Mtakatifu, au kiashiria cha kwamba ufalme wa Uingereza upo Tanzania ni uwepo wa gavana wa Uingereza nchini Tanzania. Kwa hiyo kama sasa hivi tungekuwa tunaongozwa na gavana wa Uingereza, maana yake ufalme wa Uingereza ungekuwa upo Tanzania. Ndio hivyo hivyo ilivyokuwa kwa habari ya ufalme wa Mungu duniani wakati Roho Mtakatifu yupo kwa Adam. Na utarejea kwenye kitabu cha Mwanzo wakati Mungu anampa maelekezo, anasema matunda ya kila mti unaweza ukala, lakini haya matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula hakika utakufa. Umeona? Alikuwa na maana gani pale? Kwa sababu tunaona Adamu alikula na Eva lakini hakufa. Kilichotokea tu aliondoka bustani ya Edeni akaendelea kuishi maisha yake na aliishi zaidi ya miaka 900 mbele. Umeona? Sasa Mungu alichokuwa anakizungumzia pale aliposema siku utakapokula matunda hakika utakufa, maana yake alikuwa anazungumzia kifo cha kiroho. Maana yake utatengana na Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ataondoka, na akishaondoka maana yake utapoteza ule uwezo wa kutawala. Utapoteza ule uwezo wa kumiliki nchi na kuitiisha nchi. Ndio maana utakuja kuona wakati Roho Mtakatifu yuko kwa Adamu, wenyewe walikuwa wanaishi maisha mazuri bustani ya Edeni, hawana shida. Wanafanya fellowship na Mungu kila siku. Jioni wakati wa jua kupunga, Mungu anaenda kuwatembelea bustanini pale. Umeona? Kwa hiyo ile fellowship, Adamu alikuwa very powerful. Adamu alikuwa na uwezo mkubwa sana kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa akamwambia siku ukila matunda, kwa maana ukitenda dhambi usipoacha kutia ninayokuambia, maana yake dhambi ikishaingia ndani yako, mimi sikai kwenye dhambi, Roho Mtakatifu ataondoka, kwa hata ule uwezo au zile nguvu ulizokuwa nazo hazitakuwepo. Ile potential yako, yani ile power yako, kila mamlaka uliokuwa nayo, tuzungumzie mamlaka, yataondoka.
Ndio utakuja kuona baada ya Adamu kutenda dhambi, Roho Mtakatifu alivyoondoka, kwa maana ya kifo cha kiroho sasa. Maana yake Roho Mtakatifu huwa anakuja anakaa ndani ya roho yako. Kwa hiyo Adamu alikufa kifo cha kiroho, ndio maana akaendelea kuishi kimwili. Kwa kuna vifo viwili. Kifo cha kwanza mtu anakufa kifo cha kiroho, kwa maana roho ya Mungu inakuwa imeondoka, imemwacha. Afu kifo cha pili ni kifo cha kimwili, kwa maana kwamba baada ya roho ya Mungu kuacha unaanza kuishi maisha ya taabu, kwa sababu huna tena uwezo, huna mamlaka. Yale mamlaka yanaondoka, utisho unaondoka. Umeona, unaweza kukutana hata na nzi akaanza kukuchezea. Unajua unapokuwa huna Roho Mtakatifu, maana yake ule utisho, ile nguvu, power, mamlaka ya kimungu yanaondoka. Kwa hiyo utakuja kuona Adamu anatoka pale, anaanza kuishi maisha ya shida. Kwanza ardhi analima, imletei nani, haimletei mazao, ambayo utalima utakula kwa jasho. Maana yake hiyo ardhi utailima, utatoa jasho na itakuletea mazao kiduchu. Lakini enzi ambazo Roho Mtakatifu yuko ndani yake, kupo akifanya tu jambo linakubali, kwa sababu ardhi tayari ina utisho. Umeona, wanyama kipindi kile ndo wakaanza kuwa wakali. Unajua kipindi iko cha Roho Mtakatifu yuko ndani ya Adamu, Adamu alikuwa anaweza kukaa na simba, alikuwa anaweza kukaa na mbwa mwitu, foxes, umeona. Lakini Roho Mtakatifu wale walikuwa wanamtii kwa sababu ana roho ya Mungu ndani yake. Lakini kipindi ambacho Roho Mtakatifu ameondoka, unaona hadi wanyama, unakuta simba anaanza kula watu, kwa sababu watu hawana Roho Mtakatifu ndani yake. Umeona? Kwa sasa ndio kile kitu ninachokuambia, siku utakapotenda dhambi hakika utakufa, kwa maana mimi nitaondoka, na nikiondoka ufalme wa Mungu duniani unaondoka, kwa sababu ufalme wa Mungu unawakilishwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Umeona? Sasa ndio utakuja kuona baada ya hapo mwanadamu kaishi maisha ya mateso, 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 mateso. Mpango wa Mungu ukawa umeingia dosari, kwa sababu Mungu hakumuumba mwanadamu aje ateseke. Mungu alimuumba mwanadamu awe mtawala. Lakini anatawala vipi? Lazima awe ndani ya ufalme wa Mungu. Unakuwaje ndani ya ufalme wa Mungu? Lazima uwe una Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo uwepo wa Roho Mtakatifu ndio unawakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Umeona? Ndio maana utakuja utarejea sasa wakati Yesu anakuja duniani. Umeona? Kwanza nikupe briefing kidogo ya kitabu ambacho ni Biblia. Biblia hii ni mkusanyiko wa vitabu karibia 66. Umeona? Mkusanyiko wa vitabu karibia 66 ambao umegawanywa kwenye Agano Jipya na Agano la Kale. Umeona? Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa hii Agano la Kale na Agano Jipya au Biblia kwa ujumla imegawanywa katika sehemu, tunasema components tatu za muhimu sana. Yaani kuna sehemu tatu. Yaani ndani ya hilo Agano Jipya na Agano la Kale kuna sehemu tatu za muhimu sana. Ukisoma kwenye Luka 16 aya ya 16 hadi ya 17 au mstari wa 16 na 17, Luka hiyo sura ya 16, Biblia inasema Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Lakini tangu wakati wa Yohana habari njema za ufalme wa Mungu zinatangazwa na kila mtu anaingia au anajiingiza kwa nguvu. Sasa Biblia inaposema Torati, Torati kwa Kiebrania au Kiyahudi ni Tora. Tora maana yake ni sheria, sheria ya Musa. Kwa hiyo sasa anaposema Torati na manabii vilikuwepo, lakini tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu zilikuwa zinatangazwa na watu wanajiingiza kwa nguvu ndani yake. Maana yake ni kwamba kuna sehemu ya kwanza ya Biblia inaitwa sheria au Torati au Tora, au Waislamu wanasema Taurati, sheria, ambayo hiyo ni Mungu alimpa Musa. Umeona? Sasa Musa anawakilisha sheria, ndio vile vitabu vya kwanza vya Biblia, yani Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Vile vitabu vya sheria ambavyo aliviandika Musa. Sasa Biblia katika Luka 16, 16, 17 inaposema sheria na manabii, maana yake kuna kikundi, kuna grupu jingine au sehemu nyingine ya Biblia inaitwa kitabu cha manabii au vitabu vya manabii. Umeona? Kwa hiyo maana yake ukiangalia kutoka Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati, kitabu kinachofuata ni kitabu cha Yoshua. Yaani baada ya Musa anakuja Yoshua. Na Yoshua alikuwa anapewa maagizo. Na ukisoma kwenye sura ya kwanza kuanzia ile aya ya kwanza hadi mwisho pale, anasema kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu ndivyo nitakavyokuwa na wewe, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maneno yake watafakari. Ukiangalia mstari wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8 na wa 9 pale, anasema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, lakini maneno yake uyatafakari mchana na usiku, na uweze kutenda sawasawa na yale nikuagizayo, maana ndipo utakapofanikiwa sana na ndipo utakapofanikisha njia yako. Kwa hiyo utakuja kuona baada ya hapo Mungu alimuinua Yoshua. Yoshua baadaye unakuja kitabu cha Waamuzi.
Waamuzi wao ni watu ambao walikuwa wamesimama, ni Roho Mtakatifu baada ya Adamu kumpoteza alikuwa anashuka kwa mtu mmoja mmoja. Tunaona wakati wa Lutu alikuwa yuko kwa Abrahamu. Umeona Abrahamu ambaye ni baba wa imani, atakuja akaja akamzaa Yakobo, akamzaa Isaka baada ya Ishmael, afu Yakobo akaja akawazaa wale watoto 12, ambapo wale watoto 12 kupitia Yusufu ndo akapelekwa Misri utumwani. Baadaye unakuta sasa Roho Mtakatifu alikuwa yuko kwa Yusufu. Baadaye akatoka huko utumwani, Roho Mtakatifu akawa yuko kwa Musa, kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu tayari mwanadamu alikuwa ameshaharibiwa, ametenda dhambi, ambayo ilikuwa sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni Roho Mtakatifu awe juu ya wote. Kwa sasa sehemu ya kwanza ya Biblia ni kitabu cha sheria au cha Torati, Taurati au Tora. Umeona? Baada ya hapo wanakuja waamuzi, wanakuja manabii. Ndio wanasema Torati na manabii. Kwa hiyo kitabu cha manabii utakuja kuona kilikuwa kinatabiri kwa habari ya ujio wa Yesu. Ndio maana utaona kitabu cha mwisho cha Agano la Kale ni nini? Malaki. Ukiangalia sura ya mwisho ya Malaki anakwambia atawafanya mioyo ya watoto wageukie baba zao, mioyo ya baba zao wageukie watoto. Kwa anatabiriwa kwa habari ya ujio wa nini? Wa Yesu, kwamba njia inaandaliwa ili aje Yesu. Na lengo la Yesu kuja lilikuwa ni nini? Lengo la Yesu kuja alikuja ili kurudisha ule ufalme wa Mungu uliopotezwa na Adamu pale bustani ya Edeni. Umeona lengo ni nini? Ukisoma kitabu cha unabii cha Yoeli sura ya 2 ya 28 na 29, Yoeli anasema hivi, tena baada ya hayo nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili, wana zenu wa kike kwa wa kiume na binti zenu wao, watoto wenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, lakini wazee wataota ndoto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Mungu anatabiri kupitia Yoeli kwamba baada ya hayo yote kupita, maanake Yesu atakapokuja, maanake yeye atamimina roho wake ambaye ni yule Roho Mtakatifu. Na tumesema kwamba Roho Mtakatifu anavyokuwepo, maanake inaonyesha kwamba ufalme wa Mungu upo wapi? Upo duniani. Sawa sana vile gavana wa Uingereza sasa hivi akija kuitawala Tanzania, maanake ufalme wa Uingereza upo Tanzania. Umeona? Kwa hiyo katika Yoeli hiyo sura ya 2 ya 28 na 29 anasema nitamwaga sasa roho wangu. Sasa kwa sababu mpango wake sio mtu mmoja mmoja awe na Roho Mtakatifu kama alivyokuwa nayo sijui Ibrahim, akaja akawa nayo Isaka, sijui akaja akawa nayo Yakobo, Yusufu akawa na Roho Mtakatifu kati ya wale watoto 12. Baadaye Musa anakuwa na Roho Mtakatifu, baadaye Yoshua. Umeona lengo ilikopo ni wote wenye mwili, watoto wa kike kwa wa kiume. Ndio ile sasa kikundi cha pili au sehemu ya pili ya kitabu cha Biblia cha manabii kupitia Yoeli ile sura ya pili anasema nitamwaga roho wangu, maana yake nitarudisha sasa ule mpango wangu uliopotea zamani, ule alopoteza Adamu, Roho Mtakatifu akamwacha, ufalme wa Mungu kaondoka, nitaurudisha kwa kila mtu. Lakini atarudisha kupitia nani? Kupitia Yesu. Kwa ndo inakuja. Anasema inakuja sasa zama za tatu au sehemu ya tatu ya Biblia ambayo ni Injili, ufalme sasa, habari njema za ufalme. Ndio maana Luka 16:16 anasema hivi, Torati na manabii au sheria na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Umeona? Lakini tangu wakati wa Yohana habari njema ndo zinaanza kutangazwa. Habari Injili hiyo, habari za ufalme wa mbinguni. Yaani kwa maana nyingine ni ufalme wa Mungu unaanza sasa kuhubiriwa na kila mtu anajiingiza kwa nguvu. Maana yake sasa Yohana alipokuja kutengeneza njia ya Yesu alikuwa anawaambia tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu naye anakuja kuambia tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Maana yake Yesu amekuja ili arudishe ufalme wa Mungu hapa nini? Hapa duniani. Na ndio maana utakumbuka nilikwambia wakati Yesu amekufa kafuka anaondoka anasema hivi katika Marko 16 ile 15:16, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Maana yake mkazihubiri hizi habari njema za ufalme. Umeona? Sasa Luka 16:16 17 inavyosema Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana, lakini tangu wakati huo habari njema zinatangazwa na kila mtu anajiingiza. Maana yake ni nini? Umeona? Maana yake kuanzia Yohana habari za ufalme zinahubiriwa. Kuanzia Yohana. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ilikuwa ni Injili, sehemu ya pili ilikuwa ni manabii. Manabii walikuwa sehemu ya kwanza ilikuwa ni sheria ambao ni baada ya mwanadamu kutenda dhambi sheria zikawepo. Umeona? Lakini sehemu ya pili ni manabii ambao walikuwa wanatabiri ujio wa nani? Wa Yesu. Na ukikumbuka kipindi cha sheria ni baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Roho Mtakatifu kaondoka, Mungu aliweka sheria za watu kuishi. Ili watu waishi wanatakiwa wafuate sheria zake. Umeona? Lakini ilitakiwa kwamba sheria zisiwepo.
Sheria ziwe ndani ya mioyo ya watu, ndani ya akili za watu, kipindi cha nadhiri. Dhamiri. Dhamiri ni kipindi ambacho kulikuwa hakuna sheria kama zile za Musa. Ni kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani ya mtu. Kwa hiyo ndani ya mtu, kwenye akili zake na ufahamu wake, anajua kabisa nikifanya hiki ni kibaya, Mungu hapendi. Anafundishwa na Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Umeona? Sasa baada ya Roho Mtakatifu kuondoka, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, sheria sasa kupitia wale watu ambao walikuwa na Roho Mtakatifu kupitia Musa, Musa akapewa zile sheria na Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Musa, akaziandika. Umeona? Alivyoziandika watu ndio wakawa wanatakiwa zifuate. Lakini kukiwa na sheria zimeandikwa, kama huna Roho Mtakatifu huwezi kuzifuata sheria. Ndio ugumu wa Torati ukaja. Umeona? Yaani kama huna Roho Mtakatifu huwezi kufuata sheria. Roho Mtakatifu ndo anamtiisha mwanadamu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanadamu ni kiumbe cha hatari sana kikiwa hakina Roho Mtakatifu. Yaani mwanadamu ni kiumbe ambacho, mwanadamu ambaye anajitambua ni kiumbe hatari, kina uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Kwa sababu mwanadamu amepewa sifa moja kubwa inaitwa free will. Yaani mwanadamu amepewa utashi wa kuchagua kufanya kitu anachokitaka yeye, ambacho hakuna kiumbe chochote duniani kinayo hiyo sifa. Hiyo sifa ni sifa ya Mungu ambayo ndo amempa mwanadamu. Yaani hiyo sifa ya kuchagua chochote kukifanya anachokitaka, cha uchaguzi, ni sifa ambayo anayo mwanadamu tu. Na hiyo sifa hiyo ni mbaya kwa sababu ni powerful, ni sifa yenye nguvu kubwa na ni mbaya kwa sababu gani? Kwa sifa hiyo mwanadamu anaweza hata akachagua kutokumwabudu Mungu au kutokumsikiliza Mungu kwa sababu Mungu amempa uchaguzi. Sijui kama umeelewa hapo. Umeona? Sasa mwanadamu asiye na Roho Mtakatifu anaweza akafanya mambo ya ovyo, ya hatari, akaharibu dunia, akaiharibu. Ndio maana kuna kipindi fulani ambapo mwanadamu alikuwa hana Roho Mtakatifu, alikuwa anafanya mambo ya ajabu. Mungu akasema, akaangamiza kwanza kwa gharika. Umeona? Baadaye akasema, sasa huyu mwanadamu kama mwanadamu atakuwa anafanya jambo afu mimi namwangamiza, sitashindana naye kwa sababu mawazo yake ni mabaya. Umeona? Nawaza mawazo ya ovyo. Kwa hiyo nitakuwa ninaharibu tu kazi ya mikono yangu, kwamba ninaleta gharika, ninaharibu dunia. Umeona? Au kipindi cha Sodoma na Gomora, wanadamu wanaanza kuingiliana hadi kinyume na maumbile, Mungu akashusha moto. Akasema, sasa hii mbona sasa nchi inaharibika? Umeona? Kwa hali hii sasa mbona nchi sasa uumbaji wangu ninauharibu na sio mpango, mimi nipanga huu nchi iwe nzuri, wanadamu wazaliane na nini. Kwa hiyo nitamrudisha sasa yule Roho Mtakatifu sasa. Mwanadamu si alimpoteza Roho Mtakatifu ambao ndio ufalme wa Mungu, nitamrudisha sasa yule Roho Mtakatifu ambaye yule Roho Mtakatifu akija sasa ndani ya mwanadamu, mtu yote aliyejazwa Roho Mtakatifu ndani yake, he is very humble na he is very bright, anafanya mambo ni extraordinary. Umeona? Ndio Mungu akatabiri kwenye ile sehemu ya pili ya manabii, nitaleta roho yangu juu ya wote wenye mwili. Umeona? Sasa Yesu alivyokuja, kwanza Yohana alianza kuwasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu naye akaanza kusema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubu maana yake ni kugeuka. Kugeuka maana yake ni nini? Ulikuwa unafanya mambo fulani, kutubu unayaacha, unageuka, unaanza kuangalia. Ndio maana ukisoma Warumi sura ya 12 aya ya 2 nasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika yaliyo mapenzi ya Mungu na kuishi maisha ya ukamilifu. Umeona? Kutubu maana yake ni tunaweza kuzungumzia kama ni mental au ni kubadilisha, kubadilika, kugeuka, kubadilisha pia mtazamo. Biblia inasema mfanywe upya nia zenu. Maana yake zile nia zile mlizokuwa nazo au yale matendo muyaache, mfanywe upya ili mjue sasa mapenzi ya Mungu. Yaani ni jambo la ufahamu, ujue Mungu iko hivi, habari njema ni hizi, swala la ufalme liko hivi, kumbe Mungu alisema hivi. Sasa sisi tulikuwa tunaenda sasa, unayaacha yale, unaanza kuishi sasa na Mungu. Unapotubu maana yake unatakiwa ujazwe sasa Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema, Yesu anasema katika Marko 16:15, 16, mkahubiri Injili. Maana yake ufundishe watu kuhusiana na hii habari za ufalme wa Mungu, watu waujue ufalme wa Mungu. Atakayeamini ataokoka. Maana yake unapoamini umeshatubu, umegeuka sasa. Umeamini. Swala kuamini jambo la mento, ni swala la kifikra. Umeamini. Kumbe, oh. Unageuka. Ukigeuka, Biblia inasema sasa unatakiwa ujazwe Roho Mtakatifu. Maana yake unapigwa somo kwanza, ukishaelewa Unajazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu kuna muda aliwavuvia, aliwavuvia, anasema aliwavuvia Roho Mtakatifu. Umeona? Aliwavuvia nini? Aliwavuvia Roho Mtakatifu, aliwapulizia. Yaani baada ya kuwafundisha wanafunzi wake akawapulizia Roho Mtakatifu. Ndio maana utakuja kuona hata Mtume Paulo anaenda kuwatembelea wanafunzi, anawauliza, je, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Umeona? Kwa hiyo ukipokea Roho Mtakatifu maana yake ile mamlaka original, mamlaka ya Mungu yale ambayo aliyakusudia kwa mwanadamu tokea, yani ile kipindi ambapo mwanadamu alikuwa ni dangerous, mtu hatari mwenye mamlaka anaitawala dunia. Maana yake unapopokea mamlaka, unapopokea Roho Mtakatifu unapokea mamlaka, unapokea nguvu na uweza. Akili yako inaanza sasa kuwaza mambo ambayo ni hatari sana. Umeona? Mambo ambayo wanasema mwanadamu hakuweza kuyawaza wala moyo wake, akili yake haiweza kufikiria, lakini Mungu anawafunulia wale wampendao, wale wenye Roho Mtakatifu. Na ndio maana ile Yoeli sura ya 2 ya 28 na 29 anasema atamwaga roho yake juu ya wote wenye mwili, watoto watatabiri, ambao ni wa kike kwa wa kiume, haina ubaguzi. Roho Mtakatifu anaingia kwa yeyote. Vijana wataona maono. Maana sasa kijana mwenye Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaanza kumuonyesha miaka 20 mbele, anampa maono, utakuwa mtu fulani. Umeona? Kwa hiyo visionary, every visionary ni mtu mwenye Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa una maono kama hauna nini? Roho Mtakatifu. Na ukumbuke Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Manake Roho Mtakatifu asipokufunulia miaka labda 10 mbele, miaka 20 mbele, utakuwa unaenda gizani. Umeona? Sasa hiyo ndo umuhimu wa Roho Mtakatifu. Sasa utaangalia kwenye Matendo ile sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza ile aya 8, anasema tena mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi wote na hata miisho ya nchi. Maana yake hata kazi ya kuhubiri Injili aliyoitoa kwenye Marko 15, 16, 16, 15 hadi ile 18, anavyosema nendeni ulimwenguni, aliwaambia msiende kwanza. Umeona? Nyie si mmeshaniamini na waagiza, lakini msiende kwanza. Kaeni humu Yerusalemu mpaka mtakapopokea uweza utokao juu. Maana yake Roho Mtakatifu atakaposhuka. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kila kitu, atakutia nguvu, atakupa uvumilivu, atakupa ujasiri, atakuonyesha visions, wazee wataota ndoto, vijana wataona maono, watoto watatabiri. Na ukumbuke Roho Mtakatifu ana vipawa vyake. Ukisoma Waefeso ile sura ya 4 kuanzia aya ya 11 na 12, anasema wengine alitoa kuwa manabii, mitume, walimu, ni Roho Mtakatifu. Ukija kusoma pia Roho Mtakatifu alitoa karama. Ukiangalia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kwamba anakupa huduma kama ni unabii, anakupa ualimu, afu anaachilia karama, karama ambayo itakuwezesha kuifanya ile huduma. Umeona? Lakini Roho Mtakatifu pia anaachilia tunda la Roho kwenye Wagalatia 5 ile mstari wa 22 na 23. Sema tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, kiasi, upole. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Maana yake ni nini? Unapokuwa na Roho Mtakatifu unajikuta unaanza kuwa na upendo na watu. Umeona? Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako unaanza kuwa na uvumilivu. Yaani ukimwona mtu ana uvumilivu, sio kwamba yeye ana Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ana matunda. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, mtu ndo anajikuta anaweza kuvumilia jambo. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, mtu ndo anajikuta ana nini? Ana upendo. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu ni pendo. Yaani Mungu yeye sio kwamba ana upendo, ila yeye lile pendo ndo yeye. Kwa hiyo anavyoingia ndani ya mtu, kwa kweli ni pendo, maana yake mtu ndo anaanza kupenda. Ndio maana yeye apendaye ni kwa sababu ana Mungu. Umeona? Kwa hata anayevumilia, mtu mpole, mtu mwenye kiasi, mtu mwaminifu ni kwa sababu ana Roho Mtakatifu. Ndio maana hata ule uaminifu wa Yusufu, Farao alisema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Kwa sababu unapokuwa na roho wa Mungu, hata ile intelligence yako, IQ yako inakuwa kubwa, unaanza kuwaza mapana, unapata maono na vitu kama hivyo. Umeona? Sasa tunapozungumzia habari za ufalme wa Mungu tunazungumzia habari ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Ambaye Roho Mtakatifu ndio nini? Ndio kila kitu. Sasa Yesu anasemaje kwenye Mathayo 6 aya 32 33? Anasema hivi, unajua usiwaze kuhusiana utakula nini, utavaa nini, utaishi vipi, sijui itakuwaje kesho na nini. Kanuni ni kwamba wewe Unatakiwa utafute kwanza ufalme wa mbinguni. Anasema kwenye ile aya 33, Mathayo 6:33, bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, nao mengine yote mtazidishiwa. Kwa kumbe mtu ukishajua habari ya ufalme, kuutafuta maana yake ni nini? Kujifunza, kuexplore, yani kujua, kuwa na maarifa ya ufalme kama haya ambayo ninakupa sasa. Ujue ya Mungu, makusudi ya Mungu ni ufalme ni Roho Mtakatifu akiwepo. Kumbe Roho Mtakatifu ndo anatoa akili, anatoa mawazo, anatoa, kwa sababu Yoeli 2:28-29 alisema mtapokea Roho Mtakatifu atawajilia kwa wote wenye mwili, wana watatabiri, vijana wataona maono. Kumbe maono yanasababishwa na Roho Mtakatifu. Ndoto zinasababishwa. Roho Mtakatifu ndo kila kitu. Oh. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, ndo hiyo unajua. Kumbe kutafuta ndo hivi, kuwa na maarifa. Natakiwa nimjue Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishaingia kwangu ndo niko ndani ya ufalme. Kwa kusema hivi, akili za watu wengi wanadhanisha kwamba eti ufalme wa mbinguni mtu atauingia baada ya kufa. No, Biblia haisemi hivyo. Ndio maana Biblia inasema mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Hiyo Mathayo 22:29. Ufalme wa mbinguni, Luka 16:16 inasema Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Kwa tangu wakati wa Yohana habari njema za ufalme wa Mungu zinahubiriwa na watu wanajiingiza kwa nguvu. Kujiingiza kwa nguvu ni wewe kutumia muda sasa kujifunza, alafu ukishajifunza ukauelewa, unajiingiza ndani ya ufalme. Umeona, ukishajiingiza umeamini, unapokea Roho Mtakatifu. Ukipokea Roho Mtakatifu wewe ni kiumbe hatari. Uwi. Hey. Hey. Ukipokea Roho Mtakatifu wewe ni hatari. Sasa leo nimekupa introduction to the heavenly kingdom. Kwa hiyo nimekupa introduction tu ujue kwa mapana kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Sasa nafikiri ukishaelewa hiki, take your time, jifunze hiki nilichokuambia, fuatilia hizo scriptures. Ukishafuatilia hizo scriptures, ukishaelewa sasa, tunaingia kujifunza kwa habari ya funguo za ufalme. Kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu, unatakiwa uzijue sheria. Kwa sababu kuna sheria. Watu, Mungu alivyoumba dunia aliweka sheria. Mfano, nikupe mfano. Kwa mfano sheria ya kani ya mvutano. Au nikwambie sheria ni nini? Sheria ni mfumo wa kanuni na taratibu zilizowekwa kwenye jamii na mamlaka husika au mamlaka fulani kwa ajili ya kuwaongoza matendo yao na mahusiano yao. Au unaweza kusema sheria ni utaratibu unaotengeneza mfumo na mwelekeo wa maisha chini ya mamlaka husika. Umeona, mifano ya kanuni hizo ni kwa mfano katika nchi kuna sheria au kanuni hizo, familia, ukoo, shule, vitu kama hivyo. Umeona, hiyo ndo sheria. Sasa Mungu alivyoumba mbingu na nchi aliweka sheria. Umeona? Sasa ukiangalia ile Luka 16:16, ukisoma mstari wa 17 unasema hivi: mbingu na nchi zitapita, lakini haitatoka hata yodi moja ya Torati. Torati ndo sheria au kanuni, principles ambazo zimedefine hapo. Alikuwa na maana gani? Mungu ashaweka sheria. Umeona? Sasa sheria hizi sheria alizoziweka Mungu haziwezi kutenguka kwa sababu Mungu aliziweka. Yaani ndio sheria zinazofanya uumbaji wake uendelee kuwepo. Umeona? Ndio maana nasema nataka nikupe mfano mmoja wa sheria ya kani ya mvutano. Sheria ya kani ya mvutano inasema hivi: kwa mfano wewe ukipanda juu ya nyumba, juu ya paa la nyumba, au umepanda kwenye mti, ukajirusha kwenda juu au ukajirusha kwenda kushoto, ukajirusha kwenda kulia, sheria inasema hivi, utavutwa toward the ground. Maana yake utavutwa ardhini. Sasa sheria ikishakaa, ikishasema hivyo, ni msumeno. Yaani haijalishi umeokoka au hujaokoka, haijalishi sijui, maadamu tu wewe una uzito, ukipanda ukajirusha utavutwa tu kushuka chini. Umeona, hiyo ni sheria. Sheria ndio iko the power of the law, yani nguvu ya sheria au the beauty of the law. Kwa mfano pia kuna sheria nyingine, sheria ya madeni. Mfano, ukitaka wewe uishi kwa madeni siku zote za maisha yako, sheria inasema tumia zaidi ya kipato chako au tumia zaidi ya mshahara wako. Mfano, wewe labda kwa mwezi unapokea 100,000 au kipato chako ni 100,000 Au mshahara wako ni 100,000. Sasa kama una kipato cha 100,000 kwa mwezi, maana yake wewe kwa mwezi unatakiwa, ili usiwe na madeni, usitumie zaidi ya laki. Umeona? Wewe unatakiwa utumie chini ya hapo, au umalize tu uitumie laki. Lakini ukitumia zaidi, ukatumia 120,000, maana yake hii 20 umeipata wapi? Utaingia kwenye madeni tu siku zote za maisha yako. Kwa kama kipato chako ni kidogo, wewe ishi chini. Hiyo ni sheria. Ndo maana unapojua sasa, unapoelewa general concept ya ufalme, unatakiwa ujue sasa sheria ndani ya ufalme. Umeona? Unapoelewa general concept ya ufalme, unatakiwa ujue, uwe na maarifa sasa. Maarifa labda uchumi unakuwaje? Afya inakuwaje ndani ya ufalme? Ili niwe na afya natakiwa ni ujue, uwe na maarifa. Ndio maana Biblia inasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ukisoma hiyo Mathayo 22:29 inasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Sasa ukiwa ndani ya ufalme, maana yake neno la mfalme ni sheria, ambayo neno au nasema word is the written or spoken idea. Umeona, written ndo maandiko. Sasa ni idea ya Mungu imewekwa kwenye maandiko, au watumishi wa Mungu wanavyoongea neno la Mungu, anatamka written or spoken idea. Kwa hiyo sasa ukitaka usipotee, uishi maisha ya ushindi na mafanikio, unatakiwa ujue uwe na maarifa ya neno la mfalme ambao ndo sheria ya mfalme. Umeona? Sasa kwa kuwa leo nimekupa introduction hii, nafikiri the next session nitakufundisha au nitakuelezea kwa habari ya nini? Ya keys, yani funguo za ufalme wa mbinguni, au nitakupa divine intelligence, kwa maana intelijensia ya kimungu ndani ya ufalme wa Mungu, kwamba ili uwe na uchumi, ili uwe na uchumi mzuri, ili uwe ufanikiwe kwenye biashara, ili ufanikiwe kwenye huduma, ili ufanikiwe nini, hiyo hapo. Ndio maana Yesu anasema kwenye Mathayo 6:32, 33 anasema msisumbuke, yani usiangumize kichwa kwamba tutakula nini, utawaza. Wewe utafuta kwanza ufalme. Jua, you have to understand the general concept of the kingdom of God, ufalme wa mbinguni, na hayo mengine yote yatakuja. Kwa hiyo ukishajua kwenye kingdom, hivyo vitu vingine ni ziada. Yani utakula, utavaa, utafanya nini. Na ndio Mungu alituumba tuishi ndani ya ufalme. And when we talk about the kingdom of God, we talk about the Holy Ghost, Roho Mtakatifu, kwa sababu kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndio kunamaanisha ufalme wa Mungu upo au umekuja. Mtu mwenye Roho Mtakatifu maana ameingia ndani ya ufalme wa Mungu. Ndio maana ninahitimisha kwa kusema hivi, ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 11 ya 20 inasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu ni Roho Mtakatifu, au anasema chanda cha Mungu au uwezo wa Mungu. Yesu anasema mkiniona mimi natoa tu pepo kwa kidole cha Mungu au Roho Mtakatifu au uwezo wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Umeona hiyo? Maanake ukiona unafanya jambo kwa uwezo wa Mungu, kwa maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako, basi ufalme wa Mungu tayari umeshakuja. Ndio ile sasa Luka 16:16 inasema, Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana, tangu wakati huo habari njema za ufalme zinatangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kwa hiyo ina maana kutokea kipindi cha Yohana, Yesu, watu walikuwa wanajiingiza kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaposoma habari za ufalme wa Mungu, maana yake unaweza ukajiingiza ukiwa hai, na unapoingia ukiwa hai, hata ukifa unakuwa uko ndani ya ufalme. Ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Kristo. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa hiyo unaingia kwenye ufalme wa Mungu ukiwa hai hapa duniani na hata ukifa. Angalizo, huwezi kupokea Roho Mtakatifu kama unaishi maisha ya dhambi. Naomba niishie hapo. So kama unataka uishi ndani ya ufalme wa Mungu hapa duniani, acha dhambi, tubu, geuka. Acha kufanya kama dunia inavyotaka ufanye. Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wa 2, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, fikra zibadilishwe, usisa sana dunia inavyotaka. Ukigeuza kufanya upya nia zenu, upate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu unayajuaje? Kupitia neno la Mungu na kuishi maisha ya ukamilifu. Nitakuja kukutolea mfano baadaye kwenye next session if God wish, kama Roho Mtakatifu atanipa kibali. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie uweze kujua neno hili, na Roho Mtakatifu akutafakarishe uweze kujua kweli hii, Alafu baada ya hapo tutaingia sehemu next session. Mungu akubariki. Amen.